Martha, tumia sukari.
Asante Gifti. Situmii sukari kwa sasa.
Unatumia nini?
Kwa sasa nipo katika programu ya kudhibiti uzito wangu. Natumia kiungo cha Tosha Tea.
Aha.
Ndio.
Tosha Tea ni nini?
Tosha Tea ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali vya asili. Viungo hivyo ni kama hiriki, stevia, mchaichai na tangawizi.
Aha. Kwa hiyo unaipendea nini Tosha Tea?
Tosha Tea ina ladha nzuri sana ya utamu na pia ina harufu nzuri sana.
Aha. Ni faida gani zinapatikana kutokana na Tosha Tea?
Ina faida nyingi kiafya, lakini mojawapo inanisaidia kudhibiti uzito wangu, kuniondolea kiungulia na gesi na pia kuimarisha mfumo wangu wa chakula.
Aha. Na kwenye mtu ambaye ana shida au ana matatizo ya kisukari, magonjwa ya lishe, anaweza akatumia pia?
Kiukweli Tosha Tea inamfaa mtu yeyote mwenye magonjwa ya lishe.
Aha.
Mwenye kisukari anaweza akatumia, mwenye magonjwa ya moyo, mvurugiko wa homoni na hata mtu ambaye anapenda kula vizuri. Kwa sababu Tosha Tea inamsaidia kuondoa milo ya mara kwa mara.
Aha. Je, kiungo hiki kinafaa kutumika kwa mtu yoyote ambaye hana maradhi?
Ndiyo, kama unataka kujikinga na magonjwa yatokanayo na matumizi mabaya ya sukari, kiungo hiki kinakufaa sana.
Na inapatikana wapi?
Hii inapatikana ofisini kwetu Mwananyamala, karibu na hospitali ya Mwananyamala, na nje ya Dar es Salaam tuna mawakala wengi sana.
Aha. Asante sana Martha, nitakitafuta.
Karibu sana.
Asante. Kwa kawaida boksi moja la Tosha Tea unaweza kutumia kwa muda gani?
Boksi moja la Tosha Tea hili lina pakti ndogo ndogo kama hizi pisi 10. Kwa hiyo unaponunua boksi moja la hivi linakuwa na pisi 10. Na pisi hii moja kikawaida, kwa jinsi ambavyo tumeitengeneza, unaweza ukatumia kwa lita 1 ya maji au ya maziwa. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kutumia kidogo kidogo, ashumu kwamba kila mtu anatumia kikombe kimoja chenye milizi 250. Kwa hiyo kwa siku moja unatumia vikombe 4 kwa kutumia pisi kamoja. Kwa hiyo kama kila siku utatumia kikombe kimoja, that means kwamba hiki kipisi utakitumia kwa siku 4. Kwa hiyo kwa pisi 10 utatumia kwa siku ngapi ukizidisha hapo?
40.
40. Kwa hiyo inategemea na matumizi yako mwenyewe.
Sawa, asante. Kwa hiyo Tosha Tea inaweza kutumika katika familia
Sahihi kabisa kwamba Tosha Tea inatumika katika familia kwa sababu hiki ni kiungo cha chai kama vilivyo viungo vingine. Sema tu imewekewa tu maboresho mengine pia, kwamba Tosha, unapotumia Tosha huhitaji kuongeza viungo vingine wala kuongeza sukari wala asali. Huo ndio utofauti wa Tosha na viungo vingine vya chai. Kwa hiyo kwa matumizi ya familia inafaa kabisa.
na watoto pia wanaweza kutumia.
Tosha Tea inamfaa kila mtu kwa sababu ni kiungo cha chai kama vilivyo viungo vingine, narudia tena. Kwa hiyo awe mtoto anayenyonyesha, awe mjamzito, awe ana maradhi mengine, Tosha Tea itamfaa kwa sababu ni kiungo kama vilivyo viungo vingine, sio dawa. Haina madhara kwa mtoto, haina madhara kwa anayenyonyesha, haina madhara kwa anayejitibia maradhi yanayotokana na lishe. Kwa hiyo ni kiungo salama na tosherevu kwa kila mtu.